Sijawahi Mungu, machozi yananitoka nikifikiria ukuu wako. Mungu, matendo yako ya ajabu, ishara zako zinatisha. Tanzania ijue, Shilo ijue, Afrika ijue, sijawahi ona.
Sijawahi ona, sijawahi ona Mungu kama huyu. Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu kama huyu.
Unanyosha njia.
Njia za kutoka mautini zina wewe
Magradaboza idainda bagrakatoya. Hakika
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe.
wewe umtoa maskini kutoka mavumbini, umwinua mnyonge kutoka jaani
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
na kumketisha juu pamoja na wakuu. Hizo ndizo njia za kutoka mautini, e Bwana. Bartimayo aliyekuwa hawezi kuona tangu amezaliwa,
Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wetu, wewe ni ngome yetu, wewe ni ngao ya wote wanaokimbilia, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada.
ukampatia macho kuona. Hizo ndizo njia za kutoka mautini, e Bwana.
Nani aliye kama wewe Yesu? Tunakubariki na kukutukuza, tunasema asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho Mungu unaendelea kuachilia kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kanisa na watu wote wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church.
Petro na Yohana walipokutana, wanafunzi wa wakamwambia, hatuna pesa, hatuna dhahabu, bali tulicho nacho leo tukupata kwa jina la Yesu, simama uende.
Asante kwa sababu ya kila mmoja mmoja mwenye sikio. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye anafahamu. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye anasikiliza na kutazama.
Hizo ndizo njia za kuwatoa watu
Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekaa chini kwa ajili ya kusikiliza habari hizi, wewe mfalme wa utukufu.
mauti ya kazi, mauti ya ndoa,
Nami Mungu nauliza rehema zako nyingi zikamfunike, neema yako kubwa ikamwatamie kila mtu, rehema zako nyingi zikamwatamie kila mmoja.
wengine ni magonjwa, wengine ni utasa,
Ukaachilie neema, ukaachilie rehema, ukaachilie mafuta mabichi, ukaachilie utukufu wako wa ajabu, e Bwana Yesu, kwa kila mtu mwenye sikio.
wengine hawana kazi. Unaweza kuwatoa mautini.
Asante kwa sababu ya matendo yako makuu, asante kwa sababu ya nguvu zilizomo ndani yako, nguvu ya neno lako, nguvu ya jina lako, nguvu ya damu yako, nguvu ya utukufu wako Yehova, nguvu ya rehema na nguvu ya msamaha wako.
Wengine ni mateso kwa familia zao, unaweza kuwatoa mautini.
Asante kwa sababu ya kila mmoja popote pale alipo, kwa sababu Mungu unakwenda kumgusa na kumhudumia malango ya Masaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen and amen and amen.
Wewe hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Ninakusalimu katika jina safi la Yesu Kristo. Bwana ametupa neema siku ya leo kwamba tusogee mbele ya kiti cha rehema cha Mungu. Maandiko yanasema tukisogelea kiti cha rehema cha Mungu ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na malango ya masaa ya Bwana ametupa neema ya kukisogelea kiti cha rehema cha Mungu wetu. Na Mungu ametupatia neema, na tutakuwa na mfululizo wa masomo haya kutoka katika studio zetu za Shilloh TV, na Mungu wa mbingu na nchi atakuhudumia. Mungu wa mbingu na nchi atakufundisha. Na tutaanza na mfululizo wa somo la kuvunja madhabahu. Itakuwa ni somo ambalo tutafundishana kwa muda, na itakuwa ni somo ambalo Mungu atatufundisha kwa kitabu. Lengo ni uelewe, ufahamu, ujue, lakini pia upate uelewa wa kiungu. Kitabu cha Methali kinasema anaheri mtu anayetafuta maarifa, lakini maandiko pia yanamtazama mtu asiyetafuta maarifa kama mpumbavu. Kwa hiyo huko hapo unatazama, unayo heri mtu wa Mungu, unayo heri.
Kwa sababu watu wa Mungu wanaangamia sio kwa sababu hawaombi. Kuna watu wameomba sana, lakini kuna kipengele kinashindikana, kipengele cha maarifa. Watu wanaangamia sio kwa sababu hawafungi. Kuna watu wanafunga sana, lakini wakishindwa kwenye maarifa wamepigwa. Shetani atakupata, atakupiga na atakuweza kama akikuweza eneo la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze nikufundishe habari za kuvunja madhabahu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua, unatakiwa kuelewa ya kwamba ziko madhabahu nyingi zinazowatesa watu, zinazowasumbua watu, zinazorudisha watu nyuma. Wengine ni madhabahu za ukoo, wengine madhabahu za familia, wengine maroho yamekaa kwenye maeneo wanayoishi, wengine madhabahu zimekaa kwenye miji wanayoishi, wengine madhabahu zimekaa kwenye shule wanazosoma, wengine madhabahu zimekaa kwenye familia walizozaliwa. Kwa hiyo kuna watu wanateseka na wanashindwa kupiga hatua, kumbe kuna madhabahu zinawazuia kupiga hatua. Na nitakufundisha kimaandiko, utaona wakina nani ambao nitakufundisha kwa maandiko, na nitakufundisha kadiri ambapo Roho Mtakatifu atatusaidia kufikia leo katika sehemu hii ya kwanza, part 1 ya somo hili la kuvunja madhabahu. Nitakufundisha na utaona kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Lakini nitakuonesha watu ambao madhabahu ziliwazuia na zikawafanya wasiende walikuwa wanatakiwa kwenda. Kuna watu wana umaskini, kumbe wale umaskini ni madhabahu. Kuna watu wana ufukara, kumbe wale ufukara ni madhabahu. Kuna watu hawasomi shule, kumbe ni madhabahu zinawasumbua. Kuna watu hawapigi hatua kwenye maisha, kumbe ni madhabahu zinawasumbua. Siku moja wakati nafundisha masomo haya katika redio moja hapa Tanzania, mtu mmoja akanipigia simu akasema, unatuambia habari za madhabahu, mbona Yesu alishakufa msalabani? Nisikilize nikwambie, Yesu alikufa msalabani na akalipia vyote. Akalipa gharama ya dhambi, akalipa gharama ya makosa. Lakini kuna vitu vinaitwa roho, spirits, vinavyokaa juu ya madhabahu fulani fulani kutesa wengine. Ndio maana pamoja na kwamba Yesu alikufa msalabani, aliwaachia wanafunzi agizo la kuhubiri Injili. Pamoja na kwamba alikufa msalabani akateswa, lakini baada ya kutoka akafa akafufuka. Lakini bado aliwaambia wanafunzi, nendeni mkahubiri Injili, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaweza ukagundua kwamba kumbe kuokoka ni jambo moja, kuokoka ni jambo moja, na kufunguliwa ni jambo la pili, na kupata neema ya Mungu ni jambo la tatu, na kuaminiwa na Mungu ni jambo la nne. Kumwamini Mungu na kuaminiwa na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanamwamini Mungu lakini Mungu hajawaamini. Ndio maana ukienda kwa mlevi ba tukamuuliza unamwamini Mungu, akamwambia namwamini Mungu, lakini unakuta saa hiyo yuko anakunywa pombe nyumbani kwake hakuna mboga, mtoto wake anaumwa, lakini amepata pesa amehonga malaya. Kwa hiyo Roho Mungu akusaidie kunielewa, Mungu akusaidie unapofundishwa, Mungu akufungue katika jina la Yesu. Na nikupatie uhakika huu ya kwamba kila madhabahu iliyosoma kwako kwenye mfululizo wa masomo haya, Yesu wetu ataiangusha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayokutesa kwenye mfululizo wa masomo haya, Yesu ataiangusha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokurudisha nyuma kwenye mfululizo wa masomo haya, Yesu ataibomoa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuangusha kwenye mfululizo wa masomo haya, Yesu ataiangusha kwa damu ya Yesu. Na nitakufundisha kibiblia namna gani ya kuziangusha madhabahu na kusimamisha madhabahu mpya. Inawezekana unasumbuliwa na madhabahu ya talaka. Unaona vitu ambavyo vinafanyika kwenye familia yenu, watu hawaolewi, watu hawaoi. You have divorce. The spirit of divorce. The altars of divorce are there. Madhabahu za talaka ziko hapo. Maroho ya talaka yapo hapo. Kuna vifungo vya minyororo, kuna vifungo vya bloodline, kuna vifungo vya damu kuanzia baba, mama. Kuna magonjwa ni madhabahu.
My friend, kuna mtu yeye anaumwa kisukari na ndugu yake alikufa na kisukari, na mama yake anaugua kisukari na ndugu yake naye alikufa kwa kisukari. Wewe unasema ni magonjwa ya kurithi. Nisikilize, nyuma ya kila ugonjwa kuna roho. Haijalishi huo ugonjwa unaonekanaje na unasemekaje kisayansi. Ninaamini katika madaktari na kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini nyuma ya kila ugonjwa kuna roho. Kuna ugonjwa unakuja, ukimwona kabisa mtumishi wa Mungu umeenda kumwombea mtu, hauoni ugonjwa, unaona roho ya mauti. Kwa hiyo unapoanza kukemea, haukemei malaria, haukemei kisukari, haukemei kansa, unakemea mauti. Ukifaulu kuifukuza mauti, umefaulu kufukuza ugonjwa. Kwa sababu mauti inaangaliaga mlango. Kuna mtu inakuja kwake, imekuja ni mauti, lakini actually ukiangalia hii inayofanya kazi hapa ni madhabahu ya mauti, lakini unamuona ana madhabahu ya ugonjwa. Atapeleka hospitali, atatibu, watapima, watagundua ugonjwa, atamaliza, atakufa, atazikwa, ataimbiwa parapanda. Lakini kumbe baada ya kwenda hospitali, baada ya kupewa madawa hospitali, alitakiwa kukaa chini, kuangalia, kujifunza, kuwa na ufahamu wa kiroho, ama kwenda kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema, yuko wapi mwonaji? Twende ukamwone. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anaumwa kansa, kumbe anaumwa kansa na anaumwa mauti. Kwa hiyo ukifika kwa mtumishi wa Mungu unaweza ukashangaa mtumishi wa Mungu anaambiwa huyu anaumwa kansa, alafu anaweza kukemea, nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya mauti, nafukuza roho ya mauti, nafukuza roho ya mauti, nafukuza. Kwa hiyo unaona anafukuza mauti, alafu anapofukuza mauti ikiondoka na kansa inaondoka. Kuna watu wana taraka mpaka wanakufa, roho za talaka mpaka zinaua. Kuna mtu anaweza akaugua ugonjwa wa ajabu, kumbe ugonjwa ameugua kwa sababu hatakiwi kuwa na mume, hatakiwi kuwa na mke. Napozungumza haya mambo, niliwahi kuambia siku moja, na huwa napenda kusema sana ya kwamba spiritual realms are real. Ulimwengu wa roho ni halisi, na hakuna kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ambacho hakifanyika katika ulimwengu wa mwili. Sasa wacha tusome maandiko katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari ule wa 22. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa 22. Maandiko yanasema, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate ile Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake. Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya kwa taratibu zake, ukamtwaa ng'ombe wa pili, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akawatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akaifanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi akayatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na Ashera aliyokuwa nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakamwambia, nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari za kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu waliokuwa wakishindana naye, je, Mtamtetea Baali au mtamwokoa nyinyi? Aha. Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja amebomoa madhabahu yake. Basi akamuita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumeanzia mstari wa 22, tunaona ambavyo Gideoni anakutana na malaika wa Bwana, na anapokutana na malaika wa Bwana, Gideoni anakuwa na mashaka na nafsi yake, anasema ole wangu mimi kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Malaika wa Bwana anamwambia, amani na iwe nawe, usiogope, hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, hautakufa Gideoni. Usiogope Gideoni, hautakufa. Alafu anapewa maelekezo ya kuivunja madhabahu ya baba yake, madhabahu ya Baali. Alafu anapewa maelekezo ya kuijenga madhabahu ya Bwana kwa taratibu zake, kwa taratibu zake. Kumbe madhabahu kuvunjika, it must be replaced by another altar. Baada ya kuvunja madhabahu, lazima ufanye replacement ya madhabahu nyingine yenye nguvu zaidi ya madhabahu uliyovunja. Ndio maana saa yote ile unapompiga shetani, uwe na uhakika, uwe na uhakika umejiimarisha kivita, kwa sababu atarudisha mapigo. Kwa hiyo unapovunja madhabahu ya giza kisha unajenga madhabahu ya Bwana, kwa sababu madhabahu ya Bwana ina nguvu kuliko madhabahu ya shetani. Sasa utakuja kugundua vitu mbalimbali ukisoma vizuri kuhusu Gideoni na kwa nini anaambiwa kuvunja madhabahu. Kwa nini anaambiwa kuvunja madhabahu? Utagundua vitu fulani fulani, utagundua mambo fulani fulani, mambo kadhaa kadha wa kadha. Jambo la kwanza, ukisoma vizuri kuanzia mstari wa kwanza, utaona Gideoni anamuuliza Mungu, yako wapi matendo yako ambayo tuliyasikia? Yako wapi maajabu yako ambayo tuliyaona? Tulisikia kwamba ulipasua bahari, tulisikia kwamba ulifanya hivi, mbona tunateswa na Wamidiani? Na ukisoma vizuri utagundua jambo la pili, Gideoni alikuwa masikini yeye na ukoo wake. Jambo la tatu utagundua Gideoni alikuwa amejificha, anafanya kazi ngumu ya kupepeta ngano shinikizoni. Jambo la nne utagundua kwenye ukoo wote wa Manase, familia ya Gideoni ni familia maskini. Lakini jambo lingine utagundua Israeli wanateswa na ndugu zake na Gideoni pia wanateseka, wapo katika nchi wanaishi bila uhuru kwa sababu kuna Wamidiani. Jambo lingine utagundua Gideoni alikuwa ni kijana mdogo, kama wewe unayemtazama ulivyo mdogo kwa umri, ulivyo mdogo kipato, ulivyo mdogo ki connection, ulivyo mdogo kimahusiano, ndoa yako labda ni changa, ulivyo mdogo kwenye mambo fulani, unajiona haufiki, unaona kama hautoshi, ulivyo mdogo kwenye eneo la mtaji la Mungu. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu huviinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Mungu huviinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Sasa Gideoni, utagundua mambo mbalimbali kwa Gideoni. Utagundua Gideoni anakaa sehemu fulani ambayo he is not comfortable, na anaanza kumwambia Mungu, yako wapi matendo yako makuu? Yako wapi matendo yako makuu? Iko wapi ishara zako? Yako wapi yale tuliyosimulia na baba zetu kwamba ulifanya maajabu kule jangwani? Tulisikia ulifanya kule jangwani. Tulisikia ulifanya kule jangwani. Alafu utakuja kugundua roho malaika wa Bwana saa anayomtokea Gideoni anampa maelekezo ya kuvunja madhabahu. Maana yake ni kwamba kumbe kinachosumbua Gideoni ule umasikini, maisha ya kujificha, maisha ya kuishi kama utumwa, maisha ya mateso, kudharaulika, kuonekana hawawezi vita, kupigwa na Wamidiani. Kinachosumbua Gideoni na ndugu zake, kinachowasumbua ni madhabahu ya Baali iliyojengwa kwao. Ili Mungu amsaidie Gideoni, Mungu anamsaidia Gideoni kwa kumwambia Gideoni avunje madhabahu.
Lakini madhabahu haivunjwi tu, madhabahu inavunjwa na madhabahu nyingine. Ndio maana Gideoni akajenga madhabahu akaita Jehova Shalom, maana yake Bwana wa amani, Bwana wa amani. Na saa malaika wa Bwana, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia hapa cha muhimu sana, cha muhimu sana. Jambo ambalo walikuwa hawana Gideoni pamoja na ndugu zake, jambo ambalo walikuwa hawana, hawakuwa na amani, hawakuwa na amani. Na saa malaika wa Bwana alipomtokea Gideoni akamwambia, usiogope, uwe na amani. My God. Resia nama honta robo koria basika. Hebu soma hii kitabu ya Waamuzi 6:22, nasema Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, amani iwe pamoja nawe. Nataka nikwambie, saa yoyote unapokutana na Mungu, Mungu lazima awe specific to your problem. Wakati wote unapokutana na Mungu, Mungu lazima awe specific to your condition. Wakati wote unapokutana na Mungu, Mungu lazima awe specific to your problem. Kama ukiona God is not specific to your problem, you have not yet met God. Wakati unapoona Mungu hajawa specific na shida yako, my friend, bado hujakutana naye. Bado hujakutana naye. Unatakiwa kukaa chini kuomba, kumwambia Mungu, I need to encounter you. Nataka nikutane na wewe. Rabotaya sokotoria mahanto. Nataka nikutane na wewe. Saa yote ile utakapokutana na Mungu, lazima Mungu atakuwa specific. He will go specifically. He will go direct proportional to your problem. He will go direct proportional to your situation. He will go specifically to your problem, to your situation. Hallelujah. Bwana asifiwe. Utagundua kitu kimoja hapa. Baada ya Gideoni kumwona malaika, Gideoni akaogopa. Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope, uwe na amani, amani iwe na wewe, amani iwe na wewe. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe na wewe kwa jina la Yesu. Wacha Bwana akae na wewe kama alivyokutana na Gideoni. Wacha Bwana aseme nawe kama alivyosema na Gideoni. Wacha malaika wa Bwana akae nawe kama alivyokutana na Gideoni. I decree and I declare the angelic ministry in my life in the mighty name of Jesus. Ninaachilia neema ya Bwana, naachilia rehema za Bwana na huduma ya malaika wa Mungu kuguse popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee. Utagundua mambo fulani katika ulimwengu wa roho. Kumbe Gideoni yanayowatesa, kilichofanya mpaka yeye Gideoni na familia yake wamekuwa maskini kuliko maskini wengine katika ukoo wa Manase ni madhabahu. Mungu anamwambia vunja hayo madhabahu, ujenge madhabahu mengine. Nami nakusihi wote pale unaponitazama na kunisikiliza, vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Inawezekana una talaka lakini ni madhabahu, vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Inawezekana unateseka lakini madhabahu za giza, vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Inawezekana ni umaskini lakini madhabahu za giza, vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Inawezekana ni ufukara lakini madhabahu za giza, vunja hayo madhabahu, ujenge yale ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuja unagundua baada ya hapo Gideoni anaanza shughuli ya kuvunja madhabahu usiku, kwa sababu anaogopa watamuona mchana, kwa sababu anawaogopa watu wa mji. Anavunja madhabahu usiku, alafu akajenga madhabahu nyingine. Alafu baada ya hapo akachukua sadaka ng'ombe wa miaka 7 akaweka juu ya madhabahu, alafu akateketeza. Power versus power, altar versus altar, power versus power. Madhabahu yoyote lazima ivunjwe na madhabahu nyingine yenye nguvu kuliko madhabahu hiyo. Madhabahu yote lazima ivunjwe. Ili madhabahu ivunjike, lazima iweko madhabahu nyingine yenye nguvu zaidi ya madhabahu hiyo. Katika jina la Yesu Kristo, popote pale uliposema power versus power, altar versus altar, na kila madhabahu iliyokutesa ibomoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuzuia ibomoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuteka ibomoke kwa jina la Yesu. Ninatuma radi na moto wa damu ya Yesu juu ya kila madhabahu za giza.
Ninatuma radi na moto wa damu ya Yesu juu ya kila madhabahu za kimapepo. Ninatuma radi na moto wa damu ya Yesu juu ya kila madhabahu za shetani zilizokutesa, zilizokuzuia, zilizokukwamisha, zipigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Huyo Gideoni anajenga madhabahu ya Bwana, alafu anamtolea Bwana ng'ombe wa miaka 7. Utakuja kugundua ng'ombe wa miaka 7 ilikuwa ni hesabu ya sawasawa na miaka ambayo waliteseka. Anatoa ng'ombe wa miaka 7 kuvunja madhabahu ya Baali. So in any altar, katika madhabahu yoyote kuna kitu kinaitwa roho kwenye hiyo madhabahu. Kwenye kila madhabahu kuna roho imebebwa na hiyo madhabahu. Kwenye kila madhabahu kuna roho imebebwa na hiyo madhabahu. Kwenye kila madhabahu kuna roho ambayo inafanya kazi kwenye hiyo madhabahu. Ikiwa ni madhabahu ya talaka, kuna roho inafanya kazi kwenye hiyo madhabahu, na hiyo roho inaweza kufanya chochote ili kuendelea kusimamisha uhalali wa hiyo madhabahu kuendelea kufanya kazi. Haleluya. Mtu anaweza kuwa na roho ya talaka, aking'ang'ana tu kwenye ndoa, roho ya talaka ikaleta mauti. Kwa hiyo unaweza sisi watumishi wa Mungu, unaweza ukaitwa kwenda kumwombea mtu mke wake anaumwa au mume wake anaumwa. Ukiona unaona hapa talaka imeleta mauti. Kwa hiyo unaombea mgonjwa, lakini unakemea roho ya talaka, kwa sababu hapo akifa maana yake huyu anakuwa mgane au anakuwa mjane. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na kusi usije ukadharau vifungo visije vikakazwa. Usiwe mtu wa kudharau vifungo ili visije vikakazwa. Tusome kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Kuna kitu hapo ambacho Roho wa Mungu anataka nikwambie hapo. Maandiko yanasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo kumbe kuna kongwa la utumwa, watu wananaswa. Lakini Kristo alishakufa akatuandika kuwa huru. Hiyo ndio sasa unasikia mtu unamwambia mtu kuna madhabahu zinafunga watu, kuna madhabahu za talaka, kuna madhabahu za umaskini, kuna madhabahu za ufukara. Anakwambia Yesu alishakufa msalabani, I don't want to hear anything. Anakaa tu pale, anakaa tu anaimba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, na anatalaka, ameachika kwenye ndoa. Anaenda kanisani ni masikini, anamwabudu Mungu, amefungwa na vifungo. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Wagalatia, katika ungwana, yani kwa ungwana Yesu Kristo alituandika kuwa huru, lakini simameni imara, msije mkanaswa tena kwenye kongwa la utumwa. Kumbe kukaa kwenye utumwa ni mtego. Kuna mtego unaweka watu kwenye utumwa, na sasa wote ambao utalegalega kwenye wokovu unaweza kujikuta umenasa kwenye utumwa. Ndio unakuta mtu ameokoka lakini kuna kitu fulani kinamsumbua. Ameokoka lakini kuna madhabahu fulani inamtesa. Ameokoka lakini kuna mambo fulani yanamsumbua, yanasumbua maisha yake. Ameokoka lakini kuna vitu fulani vinatesa maisha yake. Ameokoka lakini anang'ang'ana kwenye ndoa. Ameokoka lakini anang'ang'ana kwenye eneo la uchumi. Ameokoka lakini anang'ang'ana kwenye eneo la biashara yake anapofanya kazi. Ameokoka lakini anang'ang'ana kwenye eneo la mahusiano. Kuna watu wanang'ang'ana kwenye mahusiano, wanateseka kwenye mahusiano. Mke anamtesa, mume anamtesa, mwingine sio mume wala sio mke, ni mume mtarajiwa. Ni mume mtarajiwa, lakini anateseka kwenye mahusiano. Mwingine ameolewa mara nne, mwingine kila mwanaume anayempata anamwambia nitakuoa, I will marry you, nitakuoa. Akizaa na yeye, akimpatia mimba, yule mwanaume sasa anamuona si chochote si lolote, anamwacha. Na sasa naona kuna mtu anatazama leo na mwanaume wa nne. Mwingine kama kwenye mahusiano kidogo, ukipita muda mchache, miaka mwaka mmoja, ikifika tu hatua ya kuanza kumwambia tuzungumze kuhusu habari za ndoa, anaachwa.
Kabla mwingine akimpeleka tu mchumba wake nyumbani kwao anaachwa. My friend, simameni imara, msije mkanaswa kwenye kongwa la utumwa, kwenye kongwa la utumwa, kwenye kongwa la utumwa, kwenye kongwa la utumwa. Haleluya! Simameni msije mkanaswa kwenye kongwa la utumwa. Ni kweli wameokoka na Yesu Kristo amewaandikia kuwa huru, lakini wamenaswa kwenye kongwa la utumwa. Ni kweli wameokoka, maandiko yanasema kiungwana, katika uungwana huo Yesu alituandika huru. Yesu alituandika huru, mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na hatia, mbali na dhambi, mbali na masumbuko ya dunia. Lakini watu anasema lakini anasema simameni. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena kwenye kongwa la utumwa. Kuna watu wanaswa kwenye kongwa la utumwa, lakini Kristo alishawaandikia kuwa huru. Kuna watu wana utumwa wa madeni, lakini Yesu Kristo alishawaandikia kuwa huru, alishatuandikia kuwa huru. Kuna watu wana utumwa wa magonjwa, lakini Yesu alishatuandikia kuwa huru. Kuna watu wana utumwa kwenye eneo la ndoa, lakini Yesu alishatuandikia kuwa huru. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema simameni msije mkanaswa kwenye kongwa la utumwa. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ninakuhimiza, ninakuambia, ninakufundisha mahali hapa, Yesu akupe neema, usije ukanaswa kwenye kongwa la utumwa. Usije ukanaswa tena kwenye kongwa la utumwa. Usije ukanaswa kwenye kongwa la utumwa. Let's go back. Gideoni sasa, turudi nyuma. Gideoni anavunja madhabahu. Na baada ya kuvunja madhabahu, unajua nini? Gideoni anaitwa jina shujaa. Gideoni anachukua jeshi, anaenda nalo kupigana na Wamidiani. Anaona yeye ni mdogo, lakini Mungu anamwambia usione wewe ni mdogo, utawapiga Wamidiani ukiwa mtu mmoja. Gideoni anaondoka na jeshi kuwapiga Wamidiani. Mungu anamwambia no, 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 jeshi umechukua kubwa sana, punguza watu. Kinachokusaidia sio jeshi, kinachokusaidia ni madhabahu uliyojenga. Gideoni anaenda kwenye mto, wanapewa interview ya kuingia jeshi. Anaambia wanajeshi, kunyweni maji. Atakayekunywa maji hapa muone, anayekunywa kijeshi ndio anaenda vitani. Wengine wakifika pale wanaanza kuchota maji mazuri mazuri. Mungu anamwambia wale wanaokunywa maji kistaarabu achana nao. Akachagua wachache wanaokunywa maji kwa kulamba kama mbwa. Akachagua wachache wanaokunywa maji kwa kulamba. Ina maana jeshi alikuwa ameandaa jeshi kubwa, akaenda kupiga Midiani, lakini Mungu anamwambia punguza jeshi, punguza jeshi, punguza jeshi. Kuna saa, kuna vita hautaweza kupigana mpaka uhusishe madhabahu ya Mungu ipigane. Kuna malango fulani utashindwa kupenya mpaka uhusishe madhabahu ya Mungu ikusaidia kupenya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakutamkia neema ya Mungu na rehema za Mungu zikufunike, na ninaihusisha madhabahu ya Bwana isimame kukusaidia. Jenga madhabahu, uvunje ile ya shetani. Madhabahu inajengwa na vitu kadhaa. Siku ya leo nitakufundisha vichache, lakini kwa neema ya Mungu siku ya kesho nitakufundisha tena vingine, kama Mungu atakapotupa nafasi tena mpaka tufikie hatima ya somo letu la kuvunja madhabahu za shetani. Na hii ya leo it's just an introduction. Katika kuvunja madhabahu kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima kujihusisha kwenye maombi yasiyo na ukomo. Namaanisha lazima kuamua kuomba ili kuzivunja madhabahu. Nitakufundisha vizuri zaidi. Lakini jambo la pili, tunaihusisha dhabihu katika kujenga madhabahu mpya. Hakuna namna utafikia hatua ya kusimamisha madhabahu mpya ya Mungu kama hautaihusisha dhabihu kwenye kuvunja madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya Mungu. Gideoni anaambiwa amtolee Mungu ng'ombe wa miaka 7. Ilikuwa ni sawasawa na hesabu ya mateso ameteseka. Kwa hiyo imehusishwa dhabihu, imehusishwa dhabihu, imehusishwa sacrifice, imehusishwa sadaka, imehusishwa dhabihu Kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu nyingine. Kwa sababu yote ambao unashughulikia madhabahu zinazokutesa, jambo la kwanza usiache maombi. Jambo la pili usisahau dhabihu, kwa sababu we build altars with sacrifice. Tunajenga madhabahu na dhabihu, tunajenga madhabahu na dhabihu. Unasumbuliwa na madhabahu ya talaka na sasa unataka kuvunja madhabahu ya talaka, unatakiwa ujenge madhabahu nyingine yenye nguvu zaidi ya madhabahu hiyo. Inawezekana wachawi wa kwenu waliongea, wakaweka matamko, wakachinja mbuzi, wakanywa damu ya mbuzi, nyingine wakaioga, wakaenda njia panda, wakavunja nazi, wakatoa dhabihu za kipepo kwa shetani, wakasema familia hii hawataolewa, wakajenga madhabahu ya talaka. Wakwenu wote mmesoma, mna shape, mna sura, mna elimu, mna adabu, mna heshima, lakini hamuolewi. Lakini kuna viwete wanaolewa, kuna vipofu wanaolewa, kuna viziwi wanaolewa. Wewe una kila kitu na elimu unayo, na wanaume wa siku hizi wanapenda wanawake watakaowasaidia, na mshahara unao, my God, lakini hakuna ndoa. Altar, altars, evil altars, madhabahu za kuzimu. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Bwana, na akupe neema kama ya Gideoni ya kuvunja madhabahu za Baali na kuisimamisha madhabahu ya Bwana. Rabosika taya mahonda robosika. Nataka malango ya masaa haya twende mbele za Bwana kwa maombi, tukavunje madhabahu na tuijenge madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako pale ulipo, weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike e Bwana kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka na nimesamehewa. Asante Bwana Yesu kwa kifo chako msalabani. Ulipigwa, uliteswa kwa ajili ya ukombozi wa maisha yangu. Siku ya leo, e Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Kila madhabahu isiyo ya kwako inayotesa maisha yangu, ninaivunja, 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 ninaivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya talaka ninaivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya umasikini ninaivunja kwa jina la Yesu. Mikataba yote ya kila aina, mikataba yote ya kila aina, uadui wote wa kila aina, mapepo yote ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha madhabahu, madhabahu za Baali, madhabahu za Dagoni, madhabahu za Dagoni, kwa jina la Yesu Kristo ninakatakata kila ashera, ninakatakata kila ashera, ninakatakata kila madhabahu, ninaangusha mafunganishi yao, ninawaangusha makuhani wao, ninaangusha mila zao, ninaangusha majeshi yao, ninaangusha kuta zao, ninaangusha mamlaka yao, ninaangusha nguvu zao, ninaangusha moto wao, ninazimisha moto wao kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana, tangu sasa niko huru, nimekombolewa katika jina la Yesu. Amen, amen and amen. Mpendwa mtazamaji wangu, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani kabisa na shule ya wasichana ya Alliance. Ninakukaribisha katika madhabahu ya Bwana. Bwana akupe neema ya kufika. Ni mahali ambapo pamejaa nguvu ya Mungu ya katika neno la maarifa. Bwana ametupa neema. Mungu ametupa neema ya kufunguliwa, kuponywa na kuwekwa huru. Nguvu ya Mungu iko na Roho Mtakatifu yuko kuwahudumia watu wake. Ni mahali ambapo sio pa kukosa kufika. Ni mahali ambapo utapata neema ya Mungu na faraja na burudiko la ajabu. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu zifuatazo kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu na Injili. Mungu atakupa akikupa neema. Unaweza kumtolea Mungu sadaka yako, namba za simu 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73. Kwa namba hizi unaweza kupata mawasiliano ya kanisa ukielekezwa mahali kanisa lilipo. Karibu mtolee Mungu sadaka yote ile ulionayo inafaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini Mungu akupe neema, Mungu akufungue na Mungu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.